Yeah? Najua tayari hiyo neno umekula ndio hupea mtu kazi. Kwa hivyo wakati uko kwako hakuna mtu atakwambia uombe saa 1. Wewe mwenyewe hiyo neno ndio linakupea kazi. Bwana asifiwe sana. Nafikiri tuko tayari. Kuna neno nataka tugawanye nanyi. Ngoja tuwe tayari kabisa. Tuendelee kwa sababu hivyo ndio mzuri. Kaa vizuri, tegea neno la Mungu, sababu najua ukilitegea utajua ni kwa nini ninaitwa neno. Psalms 138. Nataka uiangalie. Ndio ukishaipata ninajua tutaendelea pamoja. Yes. 138 ukilipata. Ukilipata ni neno mzuri, na kila neno la Mungu ni neno mzuri. Yes, 138. 138 from verses 1. Yes.
I want us to read from the book of Psalms 138 from verses 1, and I'll read as the Bible tells us. O David, I give you thanks, O Lord, with my whole heart. Before the God is rising, before the gods, I sing your praise. Verse 2, I bow down towards holy temple and give thanks to your name for your steadfast love and your faithfulness. For you have exalted above all things your name and your word. Verse 3.
Amen.
Amen.
Amen. Hiyo ni neno, na najua wakati unasikia ni neno, hiyo ni neno la Mungu.
This is the word of God. And whenever you are hearing of it, you feel that this is the word of God.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anajua Mungu vizuri,
This is a person who knew God very well.
sababu ukimjua Mungu vizuri
Because if you know God very well,
utakuwa na nafasi ya kumshukuru.
you will have an opportunity to thank God.
Hata wewe pengine upataki nafasi ya kushukuru Mungu,
Even if you don't get an opportunity to thank God,
nafikiri utakaa na ufukara wako,
I tend to know that you will stay with a lot of problems.
sababu ukiwa wewe huna shukrani ndani ya moyo wako,
Because if you have no thanksgiving,
ukiangalia hata huyo Mungu muelewe vizuri,
you even don't know or perceive that God very well.
sababu ukimjua Mungu vizuri
Because if you know God very well,
kuna mambo mengi utakuwa ukiwaza.
there are some very many things which you shall be thinking of.
Ukiangalia wewe uko na kila kitu ya maumbile yako.
You have everything that was given to you by God.
Kuna wengine walizaliwa bila viungo hizo zingine,
There are some people who are impaired in some other ways.
kwa hivyo hawana hizo viungo,
They don't have such organs in their body.
lakini ukiwaangalia wanashukuru Mungu sana,
But when you look at them, they thank the Lord.
kwa sababu wameona vile Mungu amemtendea.
Because that person has seen what God has done for him or her.
Na ndio unaona ati part B nasema mbele ya Mungu nitakuimbia zaburi.
I will sing to the Lord I praise.
Ukiangalia hata wakati huu tunapoimba tukiwa katika ushirika,
When you look at this moment in time, whenever we are singing and praising,
ukiangalia hata wengine kumwimbia Mungu ni changamoto.
to other people, singing and dancing for the Lord is a challenge.
Kuna wengine hawataki kuonekana, na unajua ni wewe wakati ulikuwa mrembo,
There are some people who don't want to be seen.
wakati ulikuwa mrembo, amen, ulikuwa na katika kabisa.
Amen. You are there dancing a lot.
Hata wewe unajua wewe ulikuwa na katika, hata na wewe unajijua.
You truly know yourself.
Lakini ukija church,
But when you come to church,
wewe si Mungu unaimbia,
you don't want to sing for the Lord.
lakini huyo kwa Zaburi nasema mbele ya Mungu nitakuimbia zaburi.
But in the book of Psalms, I will sing before the Lord a praise song.
Hebu angalia vizuri.
I want you to look at it very well.
Mimi kwa sababu ni mimi nilikuwa kwa disco mimi vizuri.
Because back then I was there dancing.
Kwa hivyo wakati wetu kulikuwa na dance ya wakati huo.
We had our form of dance during that time.
Kwa hivyo mimi hata nikiimbia Mungu,
Whenever Am dancing for the Lord,
mimi siangaliangi mtu,
I don't want to look at anyone
kwa sababu nilijua vizuri nitaimbia Mungu mbele ya mbingu zote,
because I know that I am supposed to sing for the Lord.
sababu hakuna mtu ninaangalia.
Because I am not looking at anyone.
Nikiangalia mtu kama Daudi alimwimbia Mungu mpaka nguo zikaanguka.
And when you look at someone like David in the Bible, he danced for the Lord and he danced for the Lord until his clothes fell out.
Hebu angalia wewe wakati unamwimbia, sija
I want you to look at when you are singing for the Lord.
hata wengine mtu ni hivi tu,
There's some people are just there standing.
yaani unashindwa unaimbia Mungu gani?
And you truly wonder which God are you singing and praising.
Lakini kwa sababu wewe ulioleka vizuri,
But because you are in a successful marriage,
ukioka hata mzee akiwa hapo bwana yako unaweza kweli kurukaruka.
can you dance?
Hata unaona bwana, ni ile akiniona. Yaani hujui yule mtu anakuona anaitwa Mungu,
And God is the one who has that chance to see.
kwa sababu anataka kuona wewe
Because He wants to see you very well.
ati kuna kitu umejua kutokana na huyo Mungu.
God wants to see if you have truly known something from Him.
Mimi wa leo huwa namshukuru Mungu nikiona kweli ati mimi ni mimi.
I thank the Lord because whenever I am sitting, I don't encounter any issues.
Kwa hivyo hata nikienda kale katoileti kadogo, mimi niko sawa.
Even when I visit the step toilet, I have no problem.
Ukicheza utaenda katoileti kadogo ukae,
When you visit that step toilet, you will not be able to rise.
na wewe utasema umezeeka,
And you will say that you are of old age.
kwa sababu hii ni miguu yangu.
Because these are my legs.
Kwa hivyo hii miguu yangu lazima nimwimbie Mungu,
I must dance for the Lord
ndio hata nikiketi si hata tunatusumbuani na mwili
so that whenever I tend to sit, I have no problems.
na usikii eh? Usikie na hiyo mifupa gani eh? Ati mwingine unapata maso kuu. Hai, wewe ni wa Yesu au ni kusikia ulisikia Yesu?
Do you really belong to Jesus?
Unajua wale walienda kwa Yesu walimaliziwa shida zote.
And those who came to Jesus, all their problems were solved for them.
Kuna mwingine ukiimbia Mungu ukimaliza unasema haya, kwani wewe ulikuwa wapi wakati walikuwa wanaokolewa? Kwa sababu nilikuwa naimba rĩrĩa ngũigua. Ikiwa unakinyukia sasa, ujue wewe huna shida,
You don't have any problem.
kwa sababu ni wewe,
Because it is you.
kwa sababu unajua unamwimbia nani.
Because you truly know the one that you are praising.
Tulikuwa tunaimba ninamwimbia nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Amen. Huyo Yesu unaimbia hakuwagi na changamoto,
And the Jesus that you are singing for does not have any challenge.
kwa sababu wewe mwenyewe kutoka day one
Because he sings in the first day.
ati hata uruke masaa mawili hakuna, hakuna.
Even if you jump for 2 hours continuously,
Hey, tupewe time. Yaani wewe na wokovu unaonekana uko na changamoto,
and you truly have a very big problem.
sababu wewe naye unakosa nafasi ya kumshukuru Mungu,
And you lack a chance to be able to thank God.
kwa sababu ukiwa unamshukuru Mungu
Because if you truly thank God,
wewe ndio unasikia miguu yako ni mizito.
you are the one that feels that your legs are very heavy.
Ati saa hii hata wewe mwenyewe
And truly you feel,
wewe ndio unasikia hiyo mwili wako ni mzito.
and you feel that your body is very heavy.
Wewe ndio utaomba
You are the one who will pray.
kwa sababu ya hiyo mwili wako,
You will pray because of the challenge that you have.
kwa sababu ikiwa mwili ni mzito
Because if you have that Body.
Ati kukaa mpaka tena na wewe ni kasichana ati na ati hakuna kitu kama hiyo. Wewe kuna kitu umekosa kwa uoko.
There is something that you are lacking.
Unastahili wewe mwenyewe. Wachana na miaka kuchanganya miaka.
Do not I leave that age story. You leave that age story.
Tuko na brother pale kwetu ndio mkubwa.
We have our firstborn there.
Naye huko niko nyuma kiasi.
And he's right behind him.
Lakini mimi sikuwagi na shida
And I don't have any problem.
kwa sababu nilijua secret, mshukuru Bwana.
Thank God.
Bila kumshukuru,
Without thanking the Lord,
ukiangalia 107, hebu soma 107, tutarudi hapa.
let us read from the book of Psalms 107.
Kwa sababu kuna wengine walikuwa mtu wangu na shida 40.
And you find that you are encountering a lot of problems.
Angalia vizuri 107:1.
Let us read from the book of Psalms 107, verse 1, and I'll read as the Bible says. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever.
Amen.
Amen.
Twende pole pole. Kwa nini tunamshukuru Mungu?
Why are we thanking the Lord?
Sababu lazima uwe na sababu. Ni sababu gani inafanya umshukuru?
Because you have that reason.
Sababu bila kupata kujua ni kwa nini unamshukuru.
Without acknowledging why you are thanking God.
Sababu mshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema,
We are thanking the Lord because he is good
kwa maana fadhili zake ni za milele.
and because his steadfast love endures forever.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana,
And then to those who have been redeemed, let them say this one.
wale aliowakomboa na mkono wa watesi.
To those who have been saved from the ensnare of the traps.
Amen.
Amen.
Hebu naye lazima ujue kwa nini unashukuru huyo Mungu.
You need to understand why you're thanking God.
Lazima umshukuru kwa sababu kuna kitu unaona ili amekutendea.
You're thanking Him because there is something that you are seeing that the Lord has done for you.
Ikiwa huyo Mungu ni mwema,
If the Lord is truly good,
kwa sababu kuna mahali alikunasua wewe.
because there is somewhere where God saved you.
Kwa sababu ikiwa Mungu hakuna mahali amekunasua,
If God has not saved you from anywhere,
nafikiri hawa marafiki zangu nitawaambia waje tuende kwa Gathua. Sijui kama mwili umekosa balance na ni mwili wako, lakini ukiambia uende kwa Gathua, nasikia kisungusungu, kisungusungu ni ya nyang'au. Nasikia kisungusungu. Kwani wewe ni mlevi? Alikuokoa wewe, ndio uliona, wewe ndio uliona shida zako,
I'm the one who was able to see my problems.
naye Mungu akakunasua
And God saved me from those challenges.
kwa mkononi mwa watesi wako.
And He has saved me from the hands of the oppressors.
Wewe pengine hulala kwa kanisa,
And maybe you doze off in church,
lakini wewe hujamshukuru Mungu na umwambie akunasue katika mkononi mwa watesi wako.
but you have not told God to save you from the hands of your oppressors.
Wewe unajua weakness yako, lakini weakness yako wewe humwambii Mungu.
You truly know your weakness, but you don't want to approach God and tell Him your weakness.
Yaani unakaa na shida kama kiwete,
And you stay with your problems like a lame person.
kwa sababu wewe huoni wale walikombolewa.
Because you cannot see the people who have already been saved.
Sababu tumesoma aje?
What have we read?
Ati na wasema hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa mkononi wa mtesi.
Let the redeemed of the Lord say, and those who have been redeemed from trouble.
Lazima wewe ambaye umekombolewa uwe ni mtu una shukrani. Mungu akikuangalia anaona wewe uko na shukrani.
When God views you, He is supposed to see you as a person full of thanksgiving.
Kwa hakuna mwokovu anastahili kuwa na changamoto za mwili wake.
There is no same person in this world who ought to have a problem with his or her body.
Haya, hakuna. Kwa sababu wewe ndio uko na Mungu, unataka akukomboe Kwa watenzi wako.
There is no. Because you are with God and you want Him to save you.
Kuna wakati moja mimi mkono yangu haikuwa ikienda juu.
There was a time when his hand was not able to stretch down.
Mimi mikono yangu ilikuwa inafika hapa.
And then his hands were all highly lifted up.
Lakini mimi nikaomba Mungu nisaidie.
But I prayed to God so that he may help him.
Na hiyo changamoto ikai.
And that challenge was solved.
Kwa hivyo hata wewe jaribu uone kuna kwingi umekwama.
You need to pray so that you may be able to see the very many places where you are held back.
Nami kutoka wakati huo mikono yangu, kwa hivyo nina nafasi ya kuchukua hiyo mikono yangu.
I have a chance to be able to raise my hands and thank God.
Siku moja nikaenda toilet,
One day I went and visited the washroom,
hata nikasuggestia watu tuweke mikanda,
and I suggested that we may put some pulling ropes.
wazee wengi wakanisupport.
And very many wazees were on my side.
Mimi nikaenda kwa Yesu nikamwambia, mimi niliambia watu wako vibaya.
And I told God that I've told your people wrong things.
Yes, ati kwa sababu kuenda kule inakuchukua time.
Because we were taking a lot of time back then.
Ukikalia kale kadogo, ukienda chini kabisa mpaka ida ukunye mlango ndio utoke naye. Unajua kukunya mlango? Sababu kimeuma.
Because all things are not well.
Lakini wewe huoni hii sababu ati una hii jambo ulipelekee Mungu.
But you don't want to take it to God.
Kwa sababu kwa nini mtu anashukuru Mungu?
Why are you thanking God?
Unamshukuru amekunasua ile mtego ulikuwa umetegwa.
You're thanking God because He has enslaved you from whatever you're suffering from.
Haya, ikafika siku ingine nataka kukimbia, nikasikia hapa mwe, utakimbia tena?
Will you be able to run again?
Mimi nikarudi kwa Mungu kwa sababu ndio wanaokomboa
I went back to God because He's the one who saves.
wale wamefinyiliwa.
To those who have been oppressed.
Kwa sababu kama hujui wewe unafinyiliwa, ndio maana wewe unakaa vile wewe unaona ni vizuri.
If you have not yet seen that you are oppressed, that is why you have the same challenges.
Sababu mimi lazima wakati nishiko hapa nikaambia Mungu, umenishika kwa sababu nimekukosea,
I told God that you have punished me because I have wronged you.
lakini Baba utaninasua
But God will be able to help me
mkononi wa wateka mtesi wangu.
from the hands of my oppressors.
Mimi wakati nisema hivyo, mimi ndio huyu.
And once I finished that prayer, I was very okay.
Ninaweza kimbia.
I can run very well.
Na wewe?
What about you?
Wewe unasema kasee kako, wewe ndio mzee. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa sababu kuna kitu nilijua, tunasomea watu maandiko na ile maandiko haiwasaidii.
We are reading for you the word of God, but that word is not helpful to you.
Ati wewe uko na changamoto.
You have the very many challenges.
Siku nyingine macho nikakuta haioni.
One day I woke up and I found my eyes were not be able to see.
Nikamwambia Mungu, macho yangu haioni.
And I told God that I have this problem of the eyesight.
Nilikuwa natafutilia namba. Unajua nataka kupointi namba. Unajua zote zina yumba yumba.
But you cannot be able to differentiate which is which.
Sasa kutoka hapo nikajua Mungu utaninasua wapi?
And I told God that He'll be able to help me.
Na ukiambia Mungu akunasue, anakunasua haraka.
When you tell God to save you, then He will save you.
Haya, Biblia inaendeleaje?
And we continue.
Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi na kaskazini na kusini.
And he went and took all the people from the north, east, and west and south.
Kama vile tumekuja wakati huu.
Just like the way we have assembled here because of the conference.
Yes, tumekuja conference ndio wewe ambaye ulikuwa unafinyiliwa ni jambo lolote.
And we have the conference so that you who is encountering any problem,
Ndio ujue Mungu ako tayari kukunasua kwa sababu unasikiza.
God is ready to save you.
Lakini kama hujui, utakaa na changamoto zako ukisoma 107,
But if you don't understand, you will stay with your very many problems.
kwa sababu na wewe huelewi.
Because you don't even understand.
Unajua, ukijua ukiwa Zako.
If you are not able to see your own problems,
Wewe utakuja conference
you will come for the conference
na utatoka vile tu changamoto zile ulikuwa nazo utatoka.
and you will still live here as the same person.
Lakini ulikuja hapa ndio hii Biblia ikisomwa wewe ujue Mungu utanisanasua hapo.
But you came here so that you may be saved from whatever you're suffering from.
Mimi siendagi gym, hata siwaambii uende.
I don't go to the gym, and I'm not even campaigning that you go.
Ile mafuta watu wanakuwaga nayo mimi sina.
I don't have the kind of fats that people have.
Kwa hivyo mimi sina mafuta.
I don't have that fat.
Nami tukifukuzwa hapa, wewe nitakuacha utakula nyahunyu mingi.
But if you are trying to be chased here, I will be the first one.
Mimi chokea akiruka, mimi nitaruka.
We will jump together.
Pigia Yesu makofi. Wewe saa hiyo umekula nyahunyo ya kuto.
Za kutosha.
Mimi nilitoroka kwa sababu nilijua hakuna kiungo ya mwili yangu inastahili kuwa haifanyi kazi.
Kitambo. Because I need not to be encountering any challenge with any organ whatsoever.
Hiyo ujue inakuanga uongo wa mtu.
Those are the lies which we have put in ourselves.
Ukiangalia mtu anashindwa tu, ukiwa wewe unashindwa mpaka sasa, mpaka uende ufanye gym.
And you find that you are encountering a very big problem with your body.
Hii mwili ni yako, utaicontrol iwe sawa.
You will control your own body.
Lakini kama hutaki kuicontrol, hiyo ni shida za.
But if you don't want to control it, then that is your problem.
Ukitaka kuwa na kamwili kako kama mtu wa miaka 18, si unaona?
If you want to have such a similar body,
Yeah. Hutaniona ati kimafuta, ati saa hii mimi naenda hivi. Nikipewa mafuta nipeleka wapi? Nitashikiwa wapi? Na unajua wewe ndio unajaza mafuta, si ati unajaziwa.
you are the one who is partaking such things.
Tunaongeaga na brother ati mtu ha? Yaani hujui mtu ajijui. Afadhali ng'ombe inone kuliko. Pigia Yesu makofi.
Clap for
Kwa sababu wewe unachoka bure.
But you are encountering a problem alone.
Tena ukiimba hivyo unasema ya kwani ni mumera tulikuwa naye. Unajua lazima mambo ingine ujue kuna Mungu yule anawakomboa wale wanahitaji kukombolewa.
You need to know that God is here to save all of us.
Biblia inasema walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa.
The people were wandering in the desert and they saw no city to dwell in.
Waliona njaa, waliona kiu, nafsi zao ilikuwa ikizimia ndani yao.
They encountered a lot of a hunger and thirst.
Lakini wakafanya jambo moja,
But what did they do in return?
wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
And they cried out for the Lord,
akawaponya na shida zao.
and God was able to save them from their problems.
Sijui wewe na nini unaita shida.
I don't know what you refer to as a problem.
Ukiwa wewe huoni shida zako,
If you are not able to perceive your own challenges,
unajua kutoka hapo utaumia.
from there on you will encounter a lot of problems.
Unakuta siku hizi kuna watu wanajiongelesha,
There are some people who are speaking to themselves,
lakini yeye haonagi akijiongelesha.
but that person does not see or understand.
Ikiwa mtu mnasema ako na depression,
If you say someone has depression,
lakini huyo ako na depression,
but this person who has depression,
lazima wewe ujielewe changamoto zako.
you need to understand your own challenges.
Hata pengine wakati unajikuta ukiongea wewe mwenyewe na maundu ni marito.
Whenever you are speaking to yourself,
Hata wewe angalia, ni nani maundu ni marito imetoka wapi?
who is the one who has uttered such words?
Hii mambo inatoka ndani yako kwa sababu wewe kuna depression.
These are things which come from inside me because I'm already depressed.
Kuna mahali wewe hujajua wewe uko na shida.
Because you have not yet understood that you have a problem.
Sababu kwa Yesu ukisema uko na shida,
Because while you're in Jesus and you say that you're encountering an issue,
wale watu wako na Roho Mtakatifu
Those people who have the power of the Holy Spirit,
hivyo unasema ndio ilivyo.
Whatever you say, that is it.
Watu wa kiroho hawasemangi kuna changamoto.
And the spiritual people do not utter that there are problems.
Ukisema kuna changamoto, hiyo inabaki kwako.
Whenever you say such thing, then it will remain as such.
Lakini Biblia ikasemaje?
But what does the Bible tell us?
Wale walitangatanga wakijaribu kutafuta vile watasaidika,
Those who are wandering in the desert and looking for help,
wakakosa mji wa kuingia.
And they lack a city to go and dwell in.
Hebu angalia ati wewe umekosa, yani umekuwa stress mpaka unaona wewe ni useless.
You have been stressed and you see that you are useless.
Yeah, wewe ni hakuna kitu ya Mungu wewe unaona vile amekutendea.
Then there is nothing that you are seeing what the Lord has done for you.
Lakini Biblia ikatuambia
But what does the Bible tell us?
wao wakalilia Mungu,
And they cried out loud to their God.
kwa sababu huwezi kulilia Mungu ambaye humjui.
Because you cannot pray to a God that you don't even know about.
Hata uangalie wale wako na changamoto, huyu mtu alilii Mungu,
Look at the people who have challenges. They don't pray to God.
sababu ukiwa na changamoto
Whenever you are encountering challenges,
na wewe unajua kuna Mungu, wewe ni mwokovu,
and you truly know that there is a God because you are saved,
umulilie Mungu kwa ile changamoto uko nazo.
and whenever you cry out for that Lord because of the challenge that you have,
Biblia inaniambia wakalilia Mungu naye akawaokoa.
the Bible tells us they cried out loud to the Lord and God saved them.
Wewe unasema kuna changamoto,
I am here proclaiming that there are very many challenges.
wewe umelilia nani ndio akuokoe katika huo mahali huko?
Whom have you cried out loud to so that you may be saved?
Sababu ikiwa wewe humjui Mungu,
If you don't know God,
wewe huwezi kumulilia sababu humjui.
you cannot be able to come and cry out loud because you don't know Him.
Sababu tumeambiwa walikuwa wametangatanga wakitafuta mji na hawakupata.
Because they were wandering, looking for a city, but they were not able.
Ukiangalia wale wanajua Mungu, wanajua mji wao.
To those who know God, they know their city.
Sababu ukiangalia 11:32, that is Daniel, angalia vizuri.
Let us read from the book of Daniel, chapter 11, verse 32.
Yeah, angalia vizuri. Lazima ujue huyo Mungu.
You must know this God.
Sababu bila kumjua Mungu,
Because without knowing this God,
hakuna mahali usongojee ati kuna mahali mtakutana.
Do not wait for anything.
Na ndio unaona tunaongea mambo nyingi sababu ya depressed.
That is why we are speaking very many things because we are depressed.
Ukisikia mtu anaongea habari ya shida sana, 11:32.
I want us to read from the book of Daniel, chapter 11, verses 32, and the Bible tells us, He shall seduce with flattery those who violate the covenant, but the people who know their God shall stand firm and take action. And the wise,
Amen, amen. Nafikiri na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Amen.
You will be uttering your own things.
Ukiangalia tunasoma wakakombolewa,
We are reading that they will be saved,
naye wale watajaribu kupuuza ile agano,
but the ones who will violate or despise that covenant of God,
wao wanajimaliza wao wenyewe.
They are there and they will be able to cause their own downfall.
Ukiangalia watu wa Mungu hawa wanamulilia
When you look at the people of God, they are there crying out for their Lord.
Lakini wale ambaye hawajui Mungu wao,
But those who don't know God,
atawapotosha kwa kuharibu agano.
He will come and bring punishment because of them violating the covenant of God.
Kwa hivyo hawa watu wako na depression.
And to those people who have depression,
Ukiangalia wanajizungumzia wao wenyewe,
they are there speaking to themselves that things are very difficult.
mambo ni magumu, Na Mungu akasema atawapotosha kwa sababu ya kuharibu agano.
And he will cause punishment Of them violating the covenant.
Kwa hivyo wakati unasikia mtu anaongea shida, yeye ni depression.
That person is already depressed.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ndio unakuta watu wengi saa hii wanapiga kelele.
Very many people are complaining.
Wewe mwenyewe Biblia inasemaje? Na wao, nataka turudi pale. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu.
But to those who know their God will stand firm and they will do great things.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Wale wamjuao Mungu wao.
Those who know their God,
Ukiangalia Romans chapter 8, chapter 10. Nataka uangalie vizuri.
when you look at the book, when you look at Romans,
Angalia vizuri. Sababu lazima huwezi kulilia. Huwezi kulilia Mungu ambaye humjui. Kwa hivyo sisi ambaye wale wanamjua, wale kweli wanamjua huyo Mungu.
Those who truly know their God,
10, sijui 10, 10, angalia.
let us read from the book of Romans, chapter 10, verse 10. And the Bible tells us, for with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved.
Yeah.
11. For the scripture says, everyone who believes in him will not be put to shame.
Haya, turuke kidogo 20:13.
I want us to read from the book of Romans 10 and verse 13 that will read as the Bible tells us. For everyone who calls upon the name of the Lord, he shall be saved.
Endelea.
14. I read, How then will they call on him to whom they have not believed? And how are they to believe to him? And how are they to believe to him of whom they have not yet received or heard? And how are they to hear without someone preaching? And how are they to preach? And how are they to preach unless they are sent?
Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
I want you to look at it very well,
Ndio uangalie changamoto yako.
so that you may be able to see your own problems.
Sababu ukikosa kuona,
Because if you fail to see,
kwa nini ukiangalia Biblia, kwa nini hatuliiti jina la Yesu?
why don't we call upon the name of the Lord?
Hata wewe angalia, kwa nini una shida?
Why do you have that problem?
Sababu utamuita nani huyu ambaye humjui?
Whom will you call about this person that you don't even know?
Yeah. Kwa hivyo kama hujajua, jua mapema, huyu Mungu hajulikani.
This God is not yet known.
Amen.
Amen.
Sababu akijulikana utamwita wakati.
Because if he is truly known, then you will call for him.
Lakini ukiwa utamwitaje yule ambaye hujasikia habari zake?
How will you call on this God that you have not even heard of?
Utatumainia huyo Mungu na hujasikia sauti yake.
How will you even believe in this God that you have not even heard the voice?
Sasa ndio naona watu wanajiongelesha,
That is why people are speaking to themselves.
kwa sababu wale ambaye wanajua Mungu wao,
To those who know their God,
yaani kujua Mungu,
and knowing God,
tuache kusumbuliwa. Sijui kuna watu wengine nao wanasumbuka ni usingizi. Haya, we ati usingizi, haya, ati ulikuja saa sisi utalaniwa, ati ulikuja saa kulala. Nataka mtu ako na vaso. Sijui naona wengine hata waliangalia, wanaliangalia, sijui sisemi majina. Wewe hata na wewe utaokolewaje? Huyo Mungu haijalishi kama hujajua, haijalishi kama umeolewa au hujaoleka.
it doesn't matter.
Hata wewe angalia vizuri,
I want you to look at it very well.
wale wanamjua Mungu wao,
To those who know their God,
hey, watafanya
they will do great things.
mambo ya kiajabu.
They will do great and marvelous things.
Na wewe saa hii wewe unaongeleshwa ni rafiki yako Ibilisi.
And your friend here, the devil, is speaking to you.
Nimemuita, tumeita Mungu naye hasikii.
I've called for this God. He And he's not listening to me at all.
Hakutaka kitu kama hiyo. Wewe kuna mahali unavunja agano la Mungu,
There is somewhere where you are doing it wrong.
sababu ukiwa unavunja agano la Mungu,
Because if you are here and breaking the covenant,
yeye atakuachilia.
he will forsake you.
Lakini wale wanajuana na Mungu wao,
But to those who know their God,
unajua ndio trust Mungu. Ngoja nikwambie,
so that he may be able to trust God,
huwezi kutrust Mungu ambaye humjui,
you cannot trust a God that you don't even know about.
hujamuona akifanya kazi.
You have not even seen God working.
Yeye kwako hakukuagi na maono.
You don't encounter visions.
Sasa hata ndoto hukuagi naye.
You don't even get dreams.
Yaani utajuaje kuna Mungu? Unajua
How will you know that there is God?
ukiwa kuna Mungu lazima uwe na revelation ya huyo Mungu.
If you truly have Jesus Christ, you must have a revelation.
Sababu Mungu akitaka kutendea kitu anajileta yeye mwenyewe.
Because if God wants to do something for you, He will come before.
Lakini
But
wewe saa ile watu walikuwa wanahubiriwa,
by the time when people were being preached to, you are not even there.
wewe hukuwa karibu. Sababu tunaambiwa wamwamini, tumesoma aje? Basi wamwiteje yeye wasiomwamini.
How will you call for this God that you don't even believe in?
Angalia vizuri, ndio unaona unapambana na shida ambaye shida haishi.
You are here encountering a lot of problems.
Basi wamwitaji yeye wasiyemwamini,
How can you call for a God that you don't even believe in?
tena wamwaminiaji yeye wasiosikia.
How then will you believe in someone that you have not even heard about?
Amen.
Amen.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
How will you then believe in God and there is not no preacher has been sent to speak a word?
Huyu mtu unaona amelaliwa ni mambo,
To this person who you see encountering a lot of challenges,
yeye ako na depression.
he has depression.
Kwa sababu gani? Amejaribu njia zake zote zinaleta changamoto.
Because he has tried very many ways.
Na ndio ukiangalia watu wengi siku hizi unaona mama anajinyonga na familia.
And that is why you see very many people committing suicide.
Hata wewe fikiria, wewe ni mama,
I want you to think of it very well,
ati wewe huwezi kutafutia watoto wako chakula,
that you cannot get food for your own children.
hata kama mzee kalitoroka.
Simply because your husband is not there.
Mzee akitoroka ndio mwisho wa ulimwengu.
Is that truly the end of the world?
Alitoroka, nikaona siwezi kusomesha watoto na sitaki wakufe na njaa, waue. Ai. Eh? Mimi kwa sababu nimetupwa na Bwana, sioni maisha ya kukaa dunia hii. Ai, kwani ulizaliwa na Bwana? Eh? Mzee wangu ananisumbua sana. Wewe ni wa shetani. Ati huwezi kwako kuomba jambo Mungu atimize,
You cannot pray for anything and God will do it for you.
kwa sababu huyu Mungu hamjuani.
Because you don't know this God.
Mimi wewe uniambie unamjua Mungu na uko na changamoto.
You cannot tell me that you know this God and yet you are encountering challenges.
Hapana, mimi siwezi kubali.
I cannot accept.
Uko na shida
You have a problem.
na unajuana,
And you claim that you know this God, you know this God.
na Biblia inasema wale wataharibu hiyo agano
To these people who will break this covenant, that he will leave them alone.
atawaashiria. Kwani wewe husomi Biblia uone umeachiliwa?
Don't you read the Bible and see that God has neglected them?
Kwa sababu kama hujaachiliwa, wale wanamjua huyo Mungu
Because to those who know their God,
watafanya makuu makubwa.
they will do great things.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Huyo ni usemi wa Mungu, si usemi wa ushirika.
That is the saying of the Lord.
Ati nimekaa bila kuolewa, mimi siwezi kusimama. Ati nikose. Hata sasa na miaka yako wewe unaona kama nitakosa bibi? Wewe nitazama. Ati nimekosa bibi.
Nitasoma vizuri kwanza nicheke kidogo. Thank you. Kamzee kanajua kucheka, katakosa binti. Hata kama ni saa hii naoleka, nakwambia hapa ungeona line up. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kila wakati nakwambia wale wanajuana na hiyo Mungu watafanya makuu.
To those who know their God, they will do great and marvelous things.
Kwani nani atafanya hiyo miujiza itendeke? Ni mimi mtabaki.
Who is that person who will make those miracles to happen?
Kwa sababu ninajuana na boss.
Because I know my boss or my father.
Angalia saa hii mimi State House siwezi kuingia, lakini wale wanajuana na huyo boss, State House ni saluti tu.
I cannot set my foot in State House today.
Pigia hizo makofi.
Clap for Jesus.
Ikiwa ni huko duniani na wale wanajuana na Mungu.
But what about those who know their God?
Kwa hivyo kuna changamoto watu hawajui. Watu wanasema wanamwamini Mungu, lakini upande huu mwingine wanaumwa ni kichwa, sijui nitafanya nini. Yaani unakuta ni mtu wa Yesu, sijui nitafanya,
And they were wondering, what will we do?
mambo yangu imeharibika. Yako inaharibika kwa nini? Kwa sababu hujuani na boss. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hata wewe wakati ulikuwa ofisini ukijuana na boss ulikuwa na changamoto.
Did you have any problem when you knew your boss?
Kwa sababu unajuana na huyo bosi wako.
Because you know your boss.
Naye bosi wetu ni Yesu Kristo.
And our boss is Jesus Christ.
Mimi nilikuwa naimba kutoka nimwitapo, nikuitapo Bwana unashuka. Amen.
Amen.
Ikiwa wewe unaita Bwana na hashuki, unataka kuolewa. Umekaa kama hakuna wazee, wewe ndio unasaka wazee. Hata huko ni kama hakuna wazee, ni kama wewe unasaka wazee. Mzee yako alizaliwa wakati ulizaliwa.
Mzaliwa.
Wacha kupoteza date zako. Naangalia angalia tu. Unajua sasa wewe unataka kuolewa. Unataka kuolewa kama zamani. Si watu wengi hapa wametoa bibi zao Kaunange. Kaunange ni uangalie the nakedness of somebody. Na ndio unaona ukiangalia mtu akitaka kuoleka anavaa ile kaguo, anafikiria ati hiyo kaguo kanastua wanaume. Hapana, wanaume wanasimama waangalie hiyo shaitani ametoka wapi. Pigia Yesu makofi.
For Jesus.
Au nafikiri wanaume wako na kuangalia nini? Si wanajua wewe ni mwanamke. Mwanamke dunia mzima ni mzee dunia mzima ni nani yako na special?
Mmoja. Ni mmoja.
Au uliambiwa kuna mtu hapo na special? Ndio unafikiria ukiona wanaume wakikuangalia wanasema kwa nini nini waangalia? Si wewe ni mwanamke, mwanamke dunia mzima ni mwanaume ni sasa sisi tunaangalia huyu ni mtoto wa mtu. Kama hujui, sisi tunaangalia huyu ni mtoto wa mtu. Yeah. Ati leo unafikiria si wanaume wanakupenda. Wanakupenda, Mungu ndio utafanya wewe uole.
God is the one who will bring that a part of a marriage.
Hakuna mwingine. Kwa hivyo ndio unaona wale wanajuana na Mungu hatavaa nguo ile inashika chini. Yeah. Si Wasomali wanaoleka na nguo zao ni hata hataki umuone hapa, anafunga anawasha ataoleka. Yes, ako na mwenyewe. Lakini wewe unajaribu atiufikirie kama hujajua, jua mapema. Wanaume ni kushangaa. Hata na wewe hata ukiangalia mtu yule ako naked.
Asikuangalia.
Naked anakaaga akijulikana hii ni mara.
Angalia Proverbs. Kuna mtu anakaa kona hii, anatega pale. Haya. Tena tega. Ukifikiria kwa Mungu wewe ndio utaomba. Kuja tukuonyeshe kuomba. Akaona kijana.
I want us to read from the book of Proverbs chapter 7.
Haya. Msome.
Let us read from verse 1, Proverbs 7, and the Bible tells us, My son, keep my words and treasure up my commandments with you. Keep my commandments and live. Keep my teachings at the apple of your eye. Verse 3. Bind them on your fingers, write them on the table of your heart.
Sawa, hiyo tumesikia. Songa 6.
Let us read verse 6, and the Bible tells us, For at the window of my house I have looked out through my lattice, and I have seen among the simple, I have perceived among the youth a young man lacking sense. Verse 8, passing along the street near the corner, taking the road to her house. Verse 9, on the twilight in the evening, at the time of night and darkness. Verse 10, and behold, the woman meets him, dressed as a prostitute, willing of heart.
Amen. Angalia dressed. Hiyo ni Biblia yako. Like a pro.
A prostitute.
Kwa hivyo wakati unafikija hapa, we watu wanakuita, nani atakuoa? Kuna mtu anataka kuoa prostitute. Eh? Lakini kuna kijana huyu kazi yake ni kutega na hiyo tunguo. Eh? Anatega nani? Msichana anategaga kijana. Umeona kijana unamuona miro. Au kuna kijana siku hizi anaonekana miro. Maraya ndio wanaonekana miro, miro. Kama hujui Kikuyu au nikwambie na Kizungu. Anakuvalia. Huyu ni mtu anakuvalia kwa sababu ako na mishoni yake.
He has his or her own mission.
Hata ukiangalia wahubiri wanajipaka rangi, hujui kama ni mweupe wala. Kwa sababu gani? Hawajui. Unajua lazima wewe ujue ni wa Mungu.
You need to know that you belong to God.
Sababu kama wewe ni wa Mungu,
Because if you truly belong to God,
Mungu ako na bwana yako.
God has that husband that you need.
Tupige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu ako na hiyo bwana. Pengine bwana yako aliokoka na wewe bado uko upande ule mwingine. Bwana anakungoja huko na wewe unatega huko. Haya.
You are on two different sides.
Kwa hivyo ukiokoka kuja kaka kama wokovu na Mungu atakubariki.
You need to stay like a same person and God will bless you.
Haya, tukirudi mahali tulikuwa kwa sababu ya neno 138 verse 2. Nataka tumalizie tukiwa mahali pale 138 verse 2. Ndio sasa tukimaliza ujue, hata wewe ukae ukijua 138 verse 2 ilikuwa nasemaje?
Let us read from Psalms 138 verse 2, and the Bible tells us, I bow down towards your holy temple and give thanks to your name for your steadfast love and faithfulness, for you have exalted above all things your name and your word.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
I want you to look at it very well.
Na uwe ukiingia kwa church.
You need to be coming to church
Kwa sababu ukiingia kwa church unaondolewa changamoto.
because that is where all your challenges will be solved.
Utaonyeshwa hata vile utapata kazee, utapata kazee. Vaa refu uone wazee wanataka kuoa huyu hapo na kuole.
Mrefu.
Sababu hata hajatumika kama mara.
Kama prostitute.
Tupigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hajatumika. Amen. Na kale kadogo hako kamiro, hakuna mtu ako na haja, watu ni Kuna watu kama hao. Yaani watu wewe unafikiria ni kupendwa. Hata unasikia guys wakisema wewe ni busi. Ukaende ukalichwa. Ukaende kulichwa ni nani? Nani yuko na haja na wewe? Wanaume ni wajeuri. Ndio hata mkikutana huko ukipata katoto anasema wewe gari yako. Si mlikutana mtaani, jehereri yako? Ati mtoto ni wako. Anakuambia jehereri yako ma. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unakaa kwa njia mbaya.
Because you are not on the right side.
Lakini Biblia inaniambia
But the Bible tells us,
nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Angalia vile wewe umeingia.
I want you to look at how you have set foot in here.
Ati wewe unaingia kwa hekalu kwa sababu unajua huko mtakutana na neno la Mungu.
Because you know that whenever you go to the house of the Lord, you will meet the word.
Nikushukuru wewe.
And you will be here with a lot of thanksgiving.
Nikushukuru inasemaje? Nitashukuru jina lako.
I will be able to thank your name.
Na wewe uangalie, wewe ambao umeingia, ni ngumu sana ukae bila mtu.
You not stay alone.
Hata kama watu walikuwa wanakuona wanasema mate. Saa hii ngoja utoke kwa hekalu, utaangalia watu wakikutazama. Oi, nawe na smile kama mimi. Hata nawe waanze kusmile. Unajua kama hujui, ukiwa umekosa raha, umekauka, uko na depression. Mtu ako na depression ni ucheka. Eh? Mtu ako na depression, unakuta mtu ni very serious. Na uso amekuja. Hebu imagine ati unakuja uso wako. Ukikuja uso wako, hata kuna mtu atakwambia yes. Kwa sababu kuna kitu inaonyesha good morning, good morning sir. Hata wewe una hebu jiangalie. Kwa sababu wewe kuna mahali umeingia. Sababu inasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako. Angalia vizuri, wewe umeingia
You who is here in the temple of the Lord,
hekalu, unamshukuru kwa sababu umeingia hekalu lake.
you are thanking him because you have set foot inside this church.
Hata ukienda kuomba kama hukujagi church, kwenda mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu uliniwezesha kwenda church.
I want to thank you, Lord, because you have enabled me to come to church today.
Na nimesikia neno lako.
And I have heard your word.
Na ninajua ati wewe ni mkuu wa wakuu.
And I have been able to acknowledge that you are a God who is highly exalted.
Kwa sababu gani?
And what is the reason?
Kwa ajili fadhili zako na uaminifu wako.
It is because of the great respect and the great doings.
Angalia Mungu. Mungu alisema wewe utawacha nyumba yako.
You will leave your father and mother.
Nani alisema hivyo?
Who is the one who said that?
Huyo ni Mungu. Yeye ni mwaminifu.
That is what the Bible says.
Alisema wewe utawacha wazazi.
That you will leave your own parents, mother and father.
Unajua kama hukuji church, hiyo hutajua.
You will not even hear such things if you don't come to church.
Unaambiwa jiokotee ile imebaki huko barabarani.
Just go and pick whoever you want.
Lakini ukiwa kwa church utavaa neti. Wewe ndio utavalishwa neti na uite marafiki zako.
You will call for your friends as witnesses.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na neno lake.
Because God is faithful.
Alisema utawacha wazazi.
He said that you will leave your parents.
Ni yeye alisema.
It is God.
Na yeye huyo Mungu ni mwaminifu kwa sababu ya hilo neno lake.
And that God is very faithful towards his word.
Lakini wewe ukiwa huingii hekalu hujui uaminifu wa Mungu.
But if you don't set foot into church, then how will you know such things?
Wewe kuja kwa Yesu ndio upate kasuri
Come to Jesus so that you may get a good husband,
ambaye hata kufukuza huku kule nje, ile ni mang'aa, kule nje ni kwa mang'aa.
one who will not chase you away.
Amen.
Amen.
Hata uangalie wale wako kule. Yeah? Ukiangalia kila msichana, Kila mfanya ameajiriwa lazima ako na katoto nyumbani. Alipata kwa kualika. Mambo ingine watu wa Mungu ni mambo ambaye ati umepata katoto na mtu huyo. Nani alikuambia uende ukafanya hiyo kazi? Mungu anakufanya, alikuokoa ukae hivyo, ukae bikira. Hakuna mahali ya kuojaoja huko, wewe hapana sukari wewe. Haya. Tuliojaojo ni nani? Kwa Yesu kama hujui, hakuna mahali ya kuojaojwa. Hakuna mtu atakujua isipokuwa siku ya harusi.
Siku ya harusi.
Siupige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Watu wengine wanakaa kama kaumbwa, wanafuatiliwa ni dume mingi. Hata ukioleka utapeana nini? Iko mtu mwingine hata ukifanya makweli. Kwa sababu huyo mtu ni kakike kamoja kanafuatwa ni dume 20,
20.
na hakuna mwanaume atakwambia. Hata mimi siuliza, are you married, Mr. Julius? I will tell you no. Nilipata bohuru. Wacha bohuru, hata kama uwe na keki. There is no man, even an old man like me. Atasema, umesikia amesema hata msigo. Mimi ukija nikwambia msigo. I'm still patrolling the streets. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo wewe ambaye umeokoka, siupigie Yesu makofi.
You who is saved, clap for Jesus.
Sababu hakuna kitu inakusumbua kama ulipata mimba.
There's nothing which will disturb you.
Au mimba inakujaga na upepo. Inakujaga, inapitanga hewani. Hawa watu unajua nilipata mimba na sikuwa nataka. Ulikuwa unaenda kwa jogoo kufanya nini? Jogoo inatemea watu mate. Inawabariki. Unajua mambo ingine is bad. Jogoo inaenda kutemea. Hata kwa kuku haitemei mate. Hapana. Kwa hivyo watu wengine wanakaa kama umbwa, unafuatiliwa. Hata test ili ukiona ukiondolewa gavana, unajua umeisha. Kwani uliondolewa ni stima? Ndio maana unakuta watu wanaokoka. Ukiokoka kuja tukuambie from today, wachana na meni. Meni wanapeana watoto. Kwani ni mtoto? Wakati unaoleka wewe ndio unapata mtoto. Lakini kabla hujaokoka, amini hujaoleka, that is your secret. Ficha kabisa, ficha kabisa. Yeah? Wacha kujua ni kama asali, kila mtu anaenda akionja kwa asali yako. Hapana. Mimi saa hii mimi sio jeki, simpigie makofi.
Clap for him.
Ukija kwa Yesu unakuwa kama Joseph. Huwezi kugu?
Huwezi kugusa.
Kwa nini hugusiki? Kwa sababu naye si kasofi. Wewe unaona, hebu niangalie kwa sura. Ati mimi kasofi. Kasofi gani? Mimi si kasofi. Mimi najua kuna Yesu. Yule alisema usipitie ile njia. Hiyo njia. Lakini wewe huogopi. Kwa hivyo wakati unakuja kumshukuru Mungu, unamshukuru kwa jambo hili moja, kwa maana umekuza hadhi yako kuliko jina lako lote. Mungu ambaye ameinua neno ili alifanya usifanye usishiriki umalaya. Yeye ametukuza hiyo neno kuliko hii mambo ingine
yote.
Yes. Kwa hivyo kama ushiriki wewe utapewa kasea.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Na huyo Yesu ako tayari kukupa wewe kabisa, kwa sababu linda mali yako. Si kila mtu anajua. Yeah? Mimi niko na mali yangu ya jogoo, linda linda mali yako. Si hata na wewe waze tuimbe pamoja, linda linda mali yako. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona watu wengine, linda hiyo mali, hiyo mali ni dhahabu, lakini ukiipatia umbwa wewe unaonaje?
Praise the name of the Lord.
Na Mungu anasimama pale ati amelitukuza kwa ajili ya fadhili zako, mwana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Amen.
Amen.
Ametukuza huyo, hii agano, hiyo neno. Ako na haja nayo sana, ako na haja. Umeinua neno lako kuliko mambo haya mengine. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Na wewe ambaye hujui, unakaa wewe hujui, ukiwa hujui ndio hata nafasi ya kushukuru Mungu. Acha kushukuru Mungu, umwambie na kushukuru Baba kwa sababu nilienda church nikakuta ati wewe umetukuza neno lako kuliko kila kitu dunia hii. Haya, ukiangalia uanze kuinua hilo jina la Mungu vile amekuambia wacha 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 wacha, nakwambia utaona ukuu wa Mungu. Amen. Na nikimalizia nataka that is Exodus.
Amen.
Nataka Exodus 23:25 ndio uone ati mtu ati utakosa nini? Mtu ambaye anashukuru Mungu utakosa nini? Yeah? Haya, hiyo ni Kutoka, mambo ya Kutoka. Exodus, Kutoka. Nataka usome usikie ndio wewe 23:25 sijui yako 23:25 inasemaje? Ehe.
And this is the book of Exodus, chapter 23, verse 25. And the Bible tells us, "And you shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and I will take sickness away from among you. None shall miscarry, none shall miscarry or be barren in your land. I will fulfill the number of your days."
Amen.
Amen.
Angalia wewe ambao umekuja kwa Yesu, kuna kitu Yesu amekutendea.
There's something which has been promised here by Jesus.
Atakubarikia chakula chako na maji yako, na nitakuondolea ugonjwa kati yako.
He will bless your bread, also your water, and sickness will be taken from amongst you.
Sasa hiyo angalia watu wengi wamegonjeka hapa na pale. Ai. Ati nilikuwa nasoma ati 15 sijui watu wako na miaka 15 wako na ukimwi. Ukimwi inakujaga na hewa. Yeah? Mlisikia ukimwi? Ukimwi inaletwa ni upepo. Ukimwi ni wa malaya. Ati ukimwi ni wa nani? Ukimwi ni wa malaya. Hakuna kitu inapitia hapa kwa hewa. Ati uliguza hewa ukapata ukimwi. Ukiangalia watu wako 15 to 25, kizazi kimeisha au hakijaisha?
Kimeisha.
Kimeisha. Sababu wale watazaliwa si ni wenye ukimwi. Na wewe hulindi hiyo dhahabu yako. Hati wewe hulindi linda hiyo dhahabu yako, sababu ukilinda Mungu atakuondolea, atakubarikia chakula chako na akuondolee magonjwa.
Magonjwa.
Tena hakuna mtu atakosa mtoto, hakuna mtu atakuwa pale.
No one will be barren in this land.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo wewe kaa vile unakaa, kaa vizuri kwa Yesu.
You need to stay focused in Jesus.
Ukikaa vizuri, yes, atakuondolea hii changamoto. Huko hutakuwa na magonjwa, hutakuwa tulikunywa maji, hata unywe Maria. Hakuna hii mambo ingine yote unaona ni watu wanajitafutia. Haya, watu wa miaka 15 vijana.
Ya familia itatoka wapi? Kwa hivyo ndio unaona kuja kwa kanisa, hata ikiwezekana uwe ukilala kwa church, utaoleka kesho. Ya. Na utaoleka ni hao wanacheza na wewe, utaoleka siku ya harusi.
Harusi.
Sipigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yes. Siku ya harusi wewe utafanya, wacha kudanganywa tunazeeka. Nani unazeekea wapi? Hakuna mtu anazeeka hapa. Wewe uko na miaka na Yesu anajua bwana yako. Kuja nikuonyeshe ndio ujue kila mwanaume aliumbiwa mwanamke Wa pili alitoka wapi?
mmoja.
Hata wewe fikiria. Wa pili alitoka wapi? Huyo anakudanganya. Hakuna. Soma Mathayo 19. Mungu aliumba mwanamke, mwanaume na mwanamke. Full stop. Ikaisha.